Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa
Sheikh, hapa nina swali ambalo linahitaji maelezo kidogo.
Naam.
Na hili anauliza mama mmoja ambaye tuseme alihadaiwa na sheitani akawa anaishi na mwanamume Mkristo na wakazana naye watoto, lakini maisha yao wakihesabu kama ni mke na mume.
Naam. Naam.
Baada ya kupata hidaya amefika mahala sasa anajuta, afanye nini?
Yeye alikuwa Muislamu.
Yeye ni Muislamu mpaka leo. Lakini sasa akaambiwa, madhali ushajua kwamba ulikuwa kwenye makosa na unarejea unatubia, maana yake ni kwamba ujing'oe katika hiyo hali ulionayo, utoke uachane naye yule, vinginevyo asilimu, akishasilimu mfunge ndoa upya. Lakini vile vile kwa sababu ana watoto na wao watoto kwenye dini ya yule mwanamume ambao ni Wakristo, anasema watoto wangu itakuwaje? Akaambiwa kwamba wewe toka kwanza, halafu watoto wako utanasihi, Mwenyezi Mungu atawaongoza kama atakavyokuwa amekuongoza wewe. Swali linakuja kwa sababu walipokuwa wanafanya kazi walijenga pamoja, labda nyumba mmoja au mbili au tatu. Atakapotoka pale yule mwanamume anaweza akamwambia basi mimi nakupa nyumba hii, na yeye akiangalia hakuna kiasi cha alichoingiza kwenye gharama za ujenzi ambacho kinastahiki ile nyumba iwe yake. Je, akiichukua hajakuwa kwenye kosa tena kuchukua mali ambayo sio ya kwake?
Alhamdulillah. Mimi jawabu nasema huyu dada yangu anauliza swali hii, badala yeye kufikiria mali nyumba anachukua kwanza, aangalie rasilimali kubwa kwake kuliko mali, imani yake. Kwanza arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba na watoto na mwanaume kitu anaacha yeye, anaingia kaburi peke yake. Sasa walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, Mungu anasema utakuja kwangu kama umezaliwa peke yako. Kwanza kabla hajakimbilia mali, nyumba, nini, kwanza yeye arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haraka, akae mbali na nyinyi mwanamume huyu, alafu kisha amvute huyu mwanamume na watoto katika dini, itakuwa Mungu amemsamehe, atamba thawabu kubwa sana. Badala maasiya, ulaika badallahu sayiatihim hasanat, maadamu atamkoa mwanaume katika dini na mgizi na watoto wake wote, maana Mungu kwanza yeye atoke, takhla min dhanb au taqla min adh-dhanb, atoke katika maasiya hii, wa an la tauda ila adh-dhanb wal ma'siya kama la yaudu al-labanu ila ad-dar'. Kwanza tarji ila Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baadaye inafuata. Lakini yeye asiingilie nyumba kwanza, aangalie hao wote aokoe mume na watoto wake, asiingie motoni. Lakini kama nyumba amemkamba yeye amechangia, sio yeye amechangia,
Lakini anasema mchango wake hauwezi kuwa na thamani ile nyumba atakayopewa.
Hamna shida, yani yuko chini tayari, huyo ameridhika, jalie ju'l au zawadi kutoka mume.
Yeye yuko chini
Naam.